Have a title deed that got lost and it belonged to my late dad, and we are still in succession. The other family claims that the property belongs to their mom, yet it reads my late dad name. My name is Njogu, a land surveyor. Sasa wadau, iko hivi. So one thing ambapo wanasema that akona title deed ambayo ilipotea na ina belong to the late dad, wakati unafanya succession you really do not need the original copy of the title deed. As long as uko na copy of death certificate na ile land search ya ile shamba, mtaweza kufanya succession. So another thing hapa anasema that the other family claims that the property belongs to their mom, yet it reads my late dad names. So ujue pale kwa succession kuna provision ya ambaye kuna beneficiary anayesikia haja includiwa kama beneficiary, kuna provision anaweza kucomplain. So the other family, what they should do, wanafaa kuchukua kujua hii succession case number yenyu. After wamejua kama wana claim that ile shamba ni yao, ni wao wa provide evidence yenye wako nayo, ili judge amue kama ni tangible kuonyeshana kama shamba ili belong kwa their mom, kwa mama yao. Sasa kitu ingine ujue, lazima mcheze kama nyinyi. So ujue kwa sheria ignorance is no defense, kwa sababu hii succession kuna siku the second month huwa inaenda gazettement for 60 days, na hiyo gazettement inaendanga hapo ndipo huwa ina provide that for 60 days imewekwa the Kenyan Gazette na imewekwa in the public. Kama kuna mtu analalamika hiyo shamba iko babako, anafaa kuna provision that ataenda pale a complain na provide evidence. So ile familia ingine hata mfai kuiupdate so that zile 60 days zikisha lapse, ujue kwa sheria ignorance is no defense. As long as mmefanya succession na shamba iko in the Kenyan Gazette, ni jukumu yao wajue shamba iko kwa succession, na kama wana claim that it belongs to their mom, they are supposed to forge their evidence and the judge is there to make the decision whether it's valid or invalid. So hiyo ndio civic education. So kama una swali yote, you can always come in, you can always comment juu hapa ni civic education na tuko Njogu Surveyors office. Thank you.